Vita vya Mungu na Amaleki sehemu ya 4. Tumekuwa tukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na tulisoma kuanzia aya ya kwanza hadi ya 11. Na leo siku ya 4 tunaangalia majibu aliyoyatoa Mungu kwa Sauli. Ni baada ya Sauli kukataa kuangamiza Amaleki na vitu walivyokuwa navyo. Kwenye aya 14, Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli ifikapo Karmeli, na tazama, akajimanishia ukumbusho, akageuka akapita akautelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwacha hai hao kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia nimewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Mstari wa 17, basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana amekutia mafuta uwe mfalme kwa watu, mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Amaleki wenye dhambi, ukapigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali kuzirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Mstari wa 20, Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, mimi nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza hawa Amaleki. Mstari wa 21, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Aya ya 22, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii sauti ya Bwana, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Unajua, lazima tukae kwenye miguu ya Mungu na kwenye agenda ya Mungu na kwenye hukumu za Mungu. Kosa kubwa la Sauli, alipofuka, na watu wengi tumepofuka. Wakati Sauli ananyanyuliwa, alikuwa mdogo machoni pake. Kuwa mdogo machoni pako ni unyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa anamsikia Mungu, alikuwa anamuuliza Mungu. Lakini alipoanza kukosa uaminifu, alinyanyua mabega, hakumsikiliza Mungu, hakumtii Mungu, hakufuata ambayo Mungu amemwamuru. Akamwacha Agagi, akaacha na kondoo na mbuzi na ng'ombe walio wazuri na vitu vizuri wakaviweka pembeni. Sasa Samueli anamwambia, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti yake? Tazama, utii ni bora kuliko sadaka na dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ukiangalia watu wengi tumeanguka hapo. Watu wengi tumetembea kama kipofu.
The moment tunapotoka kwa Mungu, tunapofuka, hatuwezi tena kuona, tunaanza kutembea gizani. Kiburi kinapoingia kwa binadamu, anapofuka, giza linamfumba macho, huwezi kuona. Tuna hiyo tabia, ndicho kilichomaliza Sauli. Sauli alikaa upande wa wanadamu kuliko kukaa upande wa Mungu. Watu wengi duniani, kama sio asilimia 85, asilimia 90 na wanadhani wanampendezesha Mungu, kumbe wamekaa kwa watu kufanya yanayowapendezesha watu kuliko Mungu. Ndio shida tulionayo. Anasema mi nimeitii sauti ya Mungu, na kumbe hakutii. Please, inaanza kidogo kidogo. Kama Yuda Iskarioti alikuwa anashika ule mfuko, anaiba kidogo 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 mpaka mwisho unamuuza Yesu. Taratibu mpaka mwisho unamuuza Yesu kwa sababu ya fedha ama chochote kinachoshika moyo wako. Hii hulka inatutesa sana wengi. Ukianza kuwapendezesha wanadamu, unawatazama watu kuliko Mungu, na ni hatari sana. Haikusema tuwadharau watu, lakini katikati ya yote God is number one. Has to lead. God has to be the first. Mungu lazima awe wa kwanza. Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti yake. Maanake Mungu akikwambia nenda, unaenda. Watu tulionyanyua mabega, inawezekana ni kwenye huduma, kanisani, mtumishi, una nafasi fulani, wewe ni mkubwa, aidha serikalini, kwenye chama, kwenye biashara, kwenye kilimo, mafanikio, IQ, elimu, fahamu, madaraka, umepewa nafasi, wewe ni bosi, you are somebody, ni mkubwa ofisini, na mabega yakanyanyuka, mabega yakanyanyuka. Tazama, kutii ni bora kuliko sadaka na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na kinyago na kinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, naye Bwana amekukata usiwe mfalme. Finally Sauli akakataliwa. Aliyemkataa ni Mungu. Samueli alijaribu kulia kumlilia, ikashindikana. Alilia usiku kucha, Mungu akaweka mkasi, akamkataa. Mungu akamkataa. Ni muhimu sana tuangalie namna tunavyoenenda na namna tunavyoishi. Unamtii Mungu kwa kiasi gani? Sauli alinyanyua mabega. Kuna kitu chochote kilichokufanya wewe kuwa bora kuliko wengine, ukanyanyua mabega yako, usimsikilize tena Mungu? Probably yes. Ni uzuri, ni kazi, ni karama, professional status quo, chochote ulichopewa, ukadhani kwamba wewe ni bora kuliko mwingine ama kuliko wengine. Ni muhimu sana ukalifanyia kazi hilo. Ni muhimu sana ukalifanyia kazi hilo hilo hilo. Geuka, acha. Umejaa. Unajua kuna watu wanajaa, eh? Unajua you feel you are everything. Wewe ni yote katika yote, una majibu yote, huhitaji tena kwenda mbele za Mungu. Maandiko yanasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Lazima tutoke huko, lazima tutoke huko, tutoke huko. Watu wengi tumeua karama, huduma, kazi, vipawa, kwa sababu kile kidogo Mungu alichotupa tulinyanyua mabega na tukadhani kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Nani alikudanganya? Kwa karama ulionayo, kwa uwezo ulionao, no, tutaanguka kama Sauli. Tatizo hata Mungu hatuwezi kumsikiliza. Instruction, maelekezo Mungu anayotupa wengi tena hatuwezi kuyafuata. Kwa nini? Tumenyanyua mabega. Kama Mungu amekwambia fanya, fanya. Maelekezo yake ni muhimu sana. It's life, ni uzima, ni uzima.
Kuna saa kweli unajaribu kumrekebisha Mungu kwamba Mungu amekosea. Pengine wewe unajua kuliko yeye. Ndio. Hekima ya mwanadamu inahesabiwa kama takataka, upuuzi mbele yake. Udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko wanadamu, na upumbavu wa Mungu una hekima kuliko mwanadamu. Usijaribu kumdharau Mungu au kumrekebisha. Yaani sisi tunakuwa wabaya mara saba. Tunachotamani usifanye kosa alilolifanya Sauli, na ndio maana akatupwa akaletwa Daudi, akanyanyuliwa Daudi, ambaye Mungu akimwambia nenda anakwenda, rudi anarudi. Kiburi chako kimefika wapi? Kimefika hapa ama kimejaa mpaka moyoni mwako? Umejaa kiburi ama umejaa nini? Kwa sababu ya maendeleo, mafanikio yamefanya mioyo yetu ikainuka. Wapendwa wana wa Mungu, ni hatari sana, ni hatari mno. Tusifike kule kwa Amaleki. Ni wale watu ambao hawaambiliki, hawashauriki, wao ni wa kuambia wengine. Mfululizo huu wa 4, usiende alikwenda Sauli. Sauli ni somo la ajabu sana la sisi kujifunza kuwa waaminifu na kile ambacho Mungu anatuambia. Na kama tukikosea kama Sauli, kama walivyofanya Waamaleki, hawakuweza kufika, na wengine tunaweza tusifike kwenye hatima, kwenye destiny ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Naomba utafakari. Unahitaji kubadilika, unahitaji kuondoa kiburi, unahitaji kushusha mabega. Tuwe wanyenyekevu. Mungu awe wa kwanza na kumsikiliza yeye na kufuata anachotuambia. Kwa nini? Kwa sababu Amaleki ni waharibifu, hata vitu walivyo navyo havihitajiki. Tafakari na chukua hatua. Tumsifu Yesu Kristo.